Mimi naita ni kitabu cha mwanamke, ni sura ya mwanamke. Na mwanaume unayetaka kupima mke wako yukoje, soma Mithali 31 mstari wa 10, anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hakosi kupata mapato. Ukisoma mpaka ule mstari wa 31 unaona tabia za mwanamke. Lakini tabia ya kwanza ya mwanamke, tabia ya kwanza ya mwanamke ni utii. Hii ndio tabia ya kwanza ambayo inaweza kujenga ndoa, familia yenye mafanikio. Ukiona ndani kuna ugomvi kati ya mwanaume na mwanamke, ukiona ndani kuna kugombana, hawatu wanashindana kwa maneno. Mama anataka ashinde, baba anataka ashinde. Shida haiko kwa baba, shida iko kwa mama, shida iko kwa mwanamke. Maana yake hana moyo wa utii, hana moyo wa kusikiliza, hana moyo wa nidhamu. Kwa mwanamke wa Biblia hashindani na mume wake, haingii kwenye magomvi kwamba baba fulani utanipangua leo, utanijua mimi ni mtoto wa nani. Okay, akikujua wewe ni mtoto wa nani unafanya nini? Alafu unajua kuongea wakati hata nguvu mwilini, ila mna nguvu ya kinywa. Yaani nguvu ya kinywa cha mwanamke ndio ingekuwa kwenye mikono. Nafikiri wanaume wangesarenda muda mrefu. Lakini nakuta anaongea kwa kujidai. Nakumbuka kuna kabila moja, silisemi nimeishi kabila moja, mwanamke akichokozwa anatoka ndani ya nyumba anaenda kwenye kichuguu, anasimama kwenye kichuguu anaanza kuongea mtoto wa watu, ataongea maneno yote. Akiongea pale, akisogelewa tu, akisogelewa, oh, unaongea sasa. Kwa kuwa wanaume sio wasemaji, anakufuata, akisogelewa tu anatimua mbio, amefunga kanga kiunoni. Sasa kwa nini unakimbia wakati ni fundi wa kuongea? Simama. Yaani nguvu ya kinywa cha mwanamke ingekuwa kwenye mikono, nawaambia wababa wengi wangetembea uchi barabarani. Mna nguvu kubwa sana kwenye kinywa, lakini Mungu amefanya cha ajabu. Hata kama ni pande la mama nikikushika tu hivi. Bwana asifiwe. Si mnakumbuka juzi huko Geita wakatoa adhabu wa baba kwa wanawake. Imekuwa soni Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania. Nimesikiliza hata BBC, soni, wanawake wamepewa adhabu ya kuchimba kaburi. Angalia walivyolalamika wale wanawake kwamba inaonekana sio jambo la kawaida, lakini kwa nini kama jambo hilo hawezi kulifanya wanawake? Inatufundisha kwamba kuna jukumu kubwa ambalo mwanaume amepewa. Hata Paulo anasema mwanaume ni kichwa cha nini? Mwanaume ni kichwa cha nyumba, maana yuko juu pale, hawezi ukashindana na kichwa. Siku zote kichwa ndio kimebeba ufahamu, siku zote kichwa ndio kimebeba maarifa. Kwenye kichwa ndio wanasema kuna ubongo, kwa hiyo ubongo ndio unaendesha akili yako. Kwa hiyo mwanaume siku zote Mungu amempa uwezo wa kutawala. Kinachotakiwa kwa mwanamke ni kutii ili ule matunda ya nyumba yako. Haleluya. Kwa maneno yako umefunga hata baraka. Yaani mwanaume ulianza vizuri, wakati unaanza ndoa mwanaume alikuwa anakutolea pochi nzima, lakini kwa sababu ya maneno yako umefunga hata baraka. Huyo mwanaume amekuwa na kaunti za siri, ni kwa sababu ya kinywa chako. Wanasema baba wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini waseme baba wa nyumba? Kwa sababu Mwanaume ndiye kibiblia amepewa kutawala nyumba. Sisi kwetu kule, sisi kwetu mwanaume asipokuwepo nyumbani, mtanisamehe, wanasema akaja kafujile, yaani nyumba haina thamani, kwamba mwanaume asipokuwepo nyumba haina thamani. Lakini ni uhalisia, hata kukitokea jambo lolote ndani ya nyumba. Siku moja ndio nilijua kumbe mwanamke hana nguvu. Siku moja nimekaa pale nyumbani, niashangaa jikoni, nakimbia, nasema kuna hatari gani? Anaambia panya amepita. Sasa nikamwambia umenitesa, umenitesa, nimekimbia toka chumbani, ninajua kuna hatari. Panya, yaani panya anapiga kelele kiwango gani? Hata nyoka akiingia ndani, mwanamke hawezi kukaa ndani. Lakini angalia, atakayehakikisha nyoka anatolewa mle ndani ni nani? Yaani hata kama baba hayupo, hata kama kuna mtoto mdogo kabisa, mama atakimbilia kwa mtoto wa kiume, na twende kanisaidie kumtoa nyoka ndani. Kwa nini asikimbilie kwa mabinti? Mwanamke, mtii mume wako. Nasikia atukuzi, mtii mume wako huyo. Yani hapa ninapoongea sasa hivi, jana kabla ya kuja madhabahuni ilikuwa tunaita mchumba au mume mtarajiwa. Yaani hapa baada ya kuingia hapa, huyo ni mume wako. Unasikia? Kuanzia hapo umtii, kuanzia hapa umtii. Sikiliza, tazama mahitaji yake, angalia ni nini anachotaka. Usitake kushindana. Kama amekasirika, usiongeze maneno kwamba umekasirika kwa utanifanya nini? Yaani unaongeza petroli ndani ya moto. Eti umekasirika utanifanya nini? Lakini huku unaongelea umejificha chumbani. Tokeza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina maana ya wanawake kutii katika mabaya, hapana. Kutii katika mateso, hapana. Kutii kama watumwa, hapana. Kutii kama wanawake ambao umeumbwa katika moyo wa mwanamke. Haleluya, haleluya. Na sina maana kwamba wababa ndio watawala. Sasa mfanye mama kuwa mtumwa, kila kitu mama, kila kitu mwanamke, kila kitu mwanamke. Nilikuwa nawaambia jana hapa, wakati mume mke wangu anasoma yuko chuoni, mwaka wa mwisho, alikuwa ndo anaingia kwenye mtihani wa mwisho, diploma yake, mtihani wa mwisho. Mungu akatujalia mtoto wa kike. Mbele kuna miezi miwili ya kujiandaa. Amejifungua mwezi wa 6, mwezi wa 7 anamaliza wa 8. Mtihani uko mbele yake. Baada ya wiki moja kitovu kilipokatika, ilibidi nimruhusu aende chuoni. Anaondoka asubuhi saa 11, alikuwa anasoma Buguruni saa 11, kurudi jioni saa 12, na shida na mtoto mchanga wa wiki moja. Mimi najua kulea, nimelea mtoto, nimesafisha, nimemvalisha pampasi. Mimi usiniambie habari ya malezi. Miezi miwili nalea kuanzia asubuhi mpaka jioni, nanyonyesha yale maziwa ya kopo, namnyonyesha mtoto. Wewe ukiwa pamoja na nidhamu katika jamii zetu, ukionekana unamwogesha mtoto mwanaume, utaonekana wewe ni zuzu, eti mwanamke amekupa madawa. Hapana, ni wajibu wa kila mmoja. Eti ukionekana baba huko jikoni unapika, wasemaji wale ambao wameishi kichifu wanasema mtoto wetu amepewa madawa, sio bure. Eti anaenda kupika jikoni, anafua nguo za mke wake, Hizo enzi zilikuwa za ujima. Sasa hivi kila mmoja anawajibika. Haleluya, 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 haleluya! Kila mmoja anawajibika. Sasa hivi, zamani wanawake walikuwa wanasubiri, hata msemo ule wanasema mwanamke ni golikipa, ilikuwa sawa, lakini sasa hivi hata wanaume ni golikipa. Mwanamke anaenda China, anaenda Dubai, anakusanya mzigo. Nani ni mwenye fedha hapo sasa? Nani golikipa? Sasa hivi wajasiriamali wa kwanza ni wanawake. Nasema kwa ushahidi, ndani ya nyumba yangu mke wangu amejifunza kutengeneza karanga, ananishinda hata siku moja anashindwa hata 10,000, lakini yeye ana 10,000 mfukoni. Nani hapo ni golikipa? Kwa hiyo hakuna ambaye ni mtumwa, hakuna ambaye ni mtawala. Maisha sasa hivi ni kusaidiana. Haleluya! Kama baba amefanikiwa, afanikiwe kwa nafasi ya kujenga ndoa. Mama akifanikiwa, afanikiwe kwa nafasi ya kujenga ndoa. Pakiwa na kutii na kupendana, kila mambo yatakuwa wazi. Wanaume tumeambiwa pana Paulo, tuwapende wake zetu. Upendo ni kila kitu. Upendo huvumilia yote. Upendo haujengi uhasama. Upendo hauweki, hauvuni, hauweki, hauhesabu makosa. Kwa hiyo kukiwa na upendo ndani, kila kitu kitakuwa wazi. Hakuna jambo utakalomficha mke wako. Nimesuluhisha ndoa nyingi, lakini moja ya magomvi kwenye ndoa ni fedha, ni mali. Yaani mwanamke anataka vya kwake anavyochuma viwe vya kwake. Na niwaambie wanawake, mna roho moja ya ajabu sana, mna roho moja ya ajabu sana. Na Mungu anapowafanikisha mkumbuke hii roho. Mwanamke ukisafiri naye, hata kama ana hela ziko kwenye pochi yake, maadamu anajua amesafiri na baba, kila kitu atataka baba alipe. Kila, yani naongea kwa uzoefu na ushahidi. Yaani hata kama ana hela, ukisafiri na usitegemee ataanza hata nauli kwenye daladala, kama mko wawili, yaani kona atapita kwake, atamwambia baba yuko kule, atanyosha mkono kwa kona. Hapana, kama umefanikiwa, kila wote tuna roho moja, ni wanandoa, tuna ushirikiano. Ukiwa na wajibu, ukiwa na nafasi yako ya kufanya, fanya kwa lengo la kujenga familia au ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisuluhisha ndoa moja ya mwanamke ambaye ametunza kwenye akaunti yake ambayo mume wake hajui. Akaunti yake ina milioni 80, lakini mume hajui. Ilikuja kutengeneza mwili. Ndani ya miaka miwili walitengana kwa sababu ya fedha. Pakiwa na upendo, pakiwa na utii, hakuna jambo ambalo mtafichana kama wanandoa. Unasikia hapa naongea pamoja na watazama kule, lakini naongea na Tukuzwe na Emmanuel. Unasikia Emmanuel? Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwishoni kule amemalizia Paulo ya kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, atambatana na mkewe. Wazazi wa Emmanuel kwa mko wapi? Punga mkono wazazi wa Emmanuel. Haya. Madada wa Emmanuel amupo? Haya, madada wa Emmanuel mawiki yani wa Atukuzwe. Mupo? Baba wa Atukuzwe na mama. Tumesoma hapa, anasema hivi, Emmanuel atamwacha Baba na mama yake ataambatana naye. Hao si wawili tena, bali ni mwili. Kwa hiyo leo hii ninatangaza kwenye madhabahu hii, leo hii Emmanuel sio wa Stone, si baba yake Stone anaitwa George Stone. Yaani leo hii Emmanuel unaondoka kwa George Stone, unaondoka kwa Salome, unaondoka kwa George leo hii. Yaani unaondoka kama walikuwa wanakutegemea na wewe uliweka utaratibu kila mwezi unawatumia labda fedha kiasi fulani. Naongea pagumu kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utanipenda tu Sichone. Kama ulikuwa unawatumia kwa wakati ule ilikuwa halali yako, lakini kuanzia leo lazima maombi yote yapite kwa Tukuzwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu leo unawacha baba yako na mama yako, leo unaambatana na mkeo. Kwa hiyo leo sio wawili, ni mwili mmoja. Kwa kama ni mwili mmoja, lolote uliokuwa unafanya kule ufanye wewe sasa, anafanya Atukuzwe. Na Atukuzwe leo unaondoka kwa baba yako na mama yako. Kama kuna vitu ulikuwa unategemea, kuna vitu ulikuwa unawasaidia nyumbani kwenu. Mmeniambia wote ni wafanya biashara. Kwa najua kuna namna mlikuwa mnasaidia wadogo, wadada, ndugu, lakini leo wakati wa kusaidia hawi tena Atukuzwe. Lazima asimame Emmanuel, yeye aseme nyumbani tutatuma kiasi fulani. Sema nanisikia? Kuondoa ugomvi, nimeshuhudia hayo na kusuluhisha, nasema kwa udhaifu. Ugomvi mwingi unatokana na vitu ambavyo familia inataka kila kitu kinachofanyika kwa watoto walio waovu waseme wana mamlaka. Hakuna mamlaka tena kuanzia leo. Sauti ya Sichone George imekomea hapa, sauti ya mzee Enoki Tuza inakomea hapa, mwisho. Na nakuja natangaza Sichone na George, nimekata kamba hapa, mwisho. Nikiletewa kesi ambazo zinahusisha na wazazi, nitakuja kuwaleta madhabahuni. Siliwaambia mwisho hapa, umeingiaje kwenye ndoa hii? Mmesikia mawifi? Mmenisikia? Mmenisikia? Mumilike? Haya, naomba tusimame. Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na haya ambayo umetufundisha mchana wa leo kupitia watoto wako unaounganisha kwenye hii madhabahu, katika jina la Yesu, amen. Naomba keti na maharusi na mashahidi msimame. Ninawauliza na kuwaonya ninyi wawili mbele zake Bwana Mungu, kama mmoja wenu au ninyi nyote wawili mwajua sababu itoshayo kuzuia ndoa yenu, semeni sasa.
Ninatangaza ya kuwa kweli sijui sababu yoyote iwezayo kunizuia mimi Emmanuel Ackson Sichone kumuoa Atukuzwe Enoch Tuza.
Rudia, hawajasikia. Yaani hapo nataka mnapiga vigelegele sana.
Ninatangaza ya kuwa kweli sijui sababu yoyote iwezayo kunizuia mimi Emmanuel Ackson Sichone kumuoa Tukuzwe Enoch Tuza.
Wewe Bibi harusi, sema maneno haya.
Ninatangaza ya kuwa kweli sijui sababu yoyote iwezayo kunizuia mimi Atukuzwe Enoch Tuza kuolewa na Emmanuel Ackson Sichone.
Emmanuel Ackson Sichone, ninakuuliza, unataka kwa moyo wako wote mwanamke huyu awe mke wako? Unakubali kukaa pamoja naye katika ndoa takatifu kwa taratibu kama ilivyoamuliwa naye Bwana Mungu mwenyewe? Unakubali kumpenda, kumtuliza na kumheshimu na kumwangalia na kumtunza katika ugonjwa na katika uzima, hata kifo kitakapowatenganisha ninyi?
Ndiyo, haya nayakubali.
Atukuzwe Enoch Tuza, ninakuuliza, unataka kwa moyo wako wote mwanamume huyu awe mume wako, na unakubali kukaa pamoja naye katika ndoa takatifu kwa taratibu kama ilivyoamuliwa na Bwana Mungu mwenyewe? Unakubali kumpenda na kumheshimu na kumtii na kumwangalia na kumfurahisha na kumtunza katika ugonjwa na katika uzima, hata kifo kitakapowatenganisha ninyi?
Ndiyo, haya nakubali.
Asante. Naomba pete. Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe kumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kifo.
Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako, na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Rudia tena. Ushirika tusimame. Wapendwa, mmekubali sasa machoni pake Bwana Mungu na mbele ya ushirika huo ya kwamba ndiyo tumaini lenu kuingia katika ndoa takatifu. Kwa sababu hii ninawaunganisha wewe Emmanuel Sichone na wewe Atukuzwe Tuza. Ninawaunganisha katika ndoa takatifu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen.
Tumogele, tumogele.
Tuombe. Bwana Mungu uliyeunga ndoa ya kwanza, tunakuomba uitakase na kuibariki ndoa hii, ukae rohoni mwao na katika nyumba yao, wape riziki yao na uzima kadiri wanavyohitaji. Bariki kazi zao, kimbilio lao liwe kwako. Kama wakikutana na uchungu na tabu, wape amani ya kweli, wasione mashaka kwa ajili ya upendo wako. Wathibitishe katika neema yako, wasaidiane pamoja kufuata njia yako, na wamalize pamoja haya ambayo umewapa kumaliza hapa duniani, na baadaye wapate kwa rehema yako kurithi uzima wa milele. Amen. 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 Mnaweza kurudi nyuma. Sijawaambia mwachane, ni mapema kuachana. Wakati tunatoa sadaka, watatangulia waheshimiwa wetu toa sadaka. Wakitoa sadaka, takuja moja kwa moja kwa ajili ya saini cheti cha ndoa.